Na zote zinamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye aliyetufikisha katika hatua hii ambayo tumefika. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa azimia jambo na tukaweza kulitimiza katika hatua ya kwanza, ya pili, na insha Allah kwa mapenzi yake na rahma yake tutafikisha pia katika hatua ya tatu, yaani kesho. Tuko katika siku tatu za kufurahi, kuifurahia rahma, rahma ambayo ni Mtume Muhammad bila taawili, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Idhan anta rahma kama qala Allah fi ayatin ukhra, inna arsalnaka shahida. Halafu bado utasema sio shahidi wewe, imekusudiwa sijui nini? Arsalnaka shahida wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hiyo ni rahma, na yeye mwenyewe pia kama ilikuwa wakitizika akasema ana rahmatun muhdada, ana rahmatun muhdada. Kwa hiyo ikitajwa rahma ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuko katika kuifurahikia rahma hii na haqalana an nafrah, si kwamba ni jambo tunalifanya tu, ni jambo tuna kila sababu ya kulifanya. Mtume Muhammad ni rahma, Mtume Muhammad ni kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna nini sisi tusipompenda kipenzi cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tusipomfurahikia kipenzi chake? Bila shaka yeyote ambaye ana mpenzi wake na wewe ukataka kujikurubisha naye, basi jambo la kwanza ni kumpenda yule mpenzi wake, awe ni mtoto wake, awe ndugu yake, awe mtu yoyote ambaye ni mtu wake, basi wewe ukapenda ukampenda yule, tayari umepata mapenzi ya yule. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni zaidi, ikiwa kipenzi chake Mtume Muhammad. Sisi tukimpenda Mtume Muhammad tunajitengenezea ukaribu wa sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, na pia tunajikusanyia mapenzi mengi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Man aada li waliya faqad adhantuhu bilharb, Mwenyezi Mungu asema yule nimpendaye mimi ukimfanyia uadui, basi nakutangazia vita, tupambane. Basi ndio hivyo hivyo kinyume chake kwamba ukimpenda mpenzi wa Mwenyezi Mungu, naye basi amekutangazia ukaribu na mapenzi yake. Kwa tusirudi nyuma katika mambo ya kumpenda Mtume Muhammad. Ama kufanya mikusanyiko kama hii ni kudhihirisha yale mapenzi, kwa sababu ni vitu viwili, kuna kupenda mbali na kuna kudhihirisha. Leo hii mtu mwingine anaweza kuwa anampenda mtu, anapenda kitu, hawezi kudhihirisha, na ukikosa fursa ya kudhihirisha pia ni unyonge. Wampenda mtu maskini, lakini huna njia ya kuweza kufikisha mapenzi yako, kuyadhihirisha. Kwa lazima uhakikishe kwamba unajitahidi katika kudhihirisha mapenzi yako, unapata uhuru. Na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo zuri sana. Moyo wa mwanadamu Kupitia moyo wako ukakipenda kikweli kweli, basi hakiingii kitu kingine. Lakini na kile ambacho kimeshaingia kinaweza kikakutuma jambo lolote kwa mapenzi. Unaweza ukafanya mambo ambayo hayafanyiki kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo ndio maana tujitahidi basi mapenzi haya yawe ni mapenzi sahihi, ili yakitupelekesha yawe yanazidi kutupeleka mahala sahihi. Ndio maana msemaji mmoja anapenda kusema maneno haya, asema fil hubbi dauman qatilu wa qatilu wa ithnani fihi mukarramun wa dhalilu sal ahla ishqi fil mahabba fil gharami tabaharu yukhbirka anhum qaisuhum wa jamilu lakin idha kana alhabibu Muhammada fakilakuma fil halataini jalilu. Msemaji huyu asema katika mapenzi siku zote kuna qatil na qatil ambaye ni maktul, ameletwa pale kwa uzani wa mubalagha, kaletwa uzani wa fa'il. Mara nyingi kuna mmoja anaua na mwingine anauliwa kwa sababu ya mahaba, kupendana. Mwingine anateseka kwa sababu ya mahaba hayo hayo, na mwingine ananawiri kwa sababu ya mahaba hayo hayo. Lakini anasema idha kana alhabibu Muhammada, kama apendwaye ni Muhammad, fakilakuma fil halataini jalilu, wote nyinyi wawili, anayependa na anayependwa watukufu. Sasa tuko wapi sisi kama tutaacha mapenzi haya yaliyokuwa mazuri? Angalia mtu anapompenda mkewe, ama mwingine pia si mke, ni mtu mtu tu, afanya lolote kwa sababu ya mke huyo, mpaka watu wakawa waulizana, sasa yule kwani kaona nini? Kwani kafanywaje? Kafanywaje? Lakini ndio hivyo. Mtoto, angalia kule katika Suratul Kahf, amma alghulamu fakana abawahu mu'minain fahashina an yurhikahuma tughyanan wa kufra, yule kijana wazazi wake walikuwa ni waumini, tukahofia atawapoteza, atawaangamiza kwa sababu wanampenda. Kwa hiyo hawezi kumkanya kwa jambo lolote, na analolifanya wao watafurahia, na hata akiwataka wao wafanye jambo fulani watafanya. Hayo mapenzi yalivyo. Innal hawa lahuwa alhawanu biaini wa sari'u kulli alhawa sari'u hawa. Sasa hayo ndio mapenzi, lakini mapenzi yaliyokuwa sahihi ni ya kumpenda Mtume Muhammad. Ndio bwana huyo akaendelea kusema, imma la ghairi lilhisani fa innali qalban shaghufan linabii yamilu, kama wenzangu watakuwa wamezielekeza nyoyo zao kwenye kuwapenda wanawake wazuri, hapana. Innali qalban shaghufan linabii yamilu, na moyo uliopendekezwa uliokuwa umevutiwa na umepondokea kwa kumpenda Mtume Muhammad peke yake. Tumpendeni basi Bwana Mtume Muhammad, na tumsifu sana, tumsalie sana, tumtangaze. Ndiyo itakuwa tumefunga milango ya vitu vingine kuingia katika mioyo yetu. Watu wanapopenda kitu kisichokuwa Mtume Muhammad wanaenda mahala hatari kabisa. Wanaweza kumwona mtu moto kaushikilia na mkono wake wa kushoto. Jana nimeshika simu yangu katika kupitapita kwenye mitaa ile ya simu, nikakuta kuna kijana ametangazwa kuwa amemjengea nyumba mama yake. Ikawa ndio habari imeenea sana jana, nafikiri juzi na jana, amemjengea nyumba mama yake. Haya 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 haya, Mpaka inafika usiku nikakuta tena ukurasa mwingine, ukurasa bado ni wa yule yule kijana. Sasa ahojiwa, si tangazo tena, ni uso kwa uso ahojiwa. Kwa nini nyumba ni ya mama sio ya baba? Kijana asema kwa sababu mama na baba hawakai pamoja. Nimeanza na mama, maneno kidogo kama yananyoka nyoka, nimeanza na mama na yeye baba atakuja atapata awamu yake. Haya maneno yakawa yanitia nini kwa hamasa kuendelea kuyasikiliza mbele kidogo, lakini najua ni kwa nini baba amechelewa. Inawezekana kuna wengine wameyasikia. Wajua kwa nini baba amechelewa? Wakati mama amechagua kuwa shabiki, baba na kiherehere chake. Baba, haya maneno unajua, unapotamka neno baba ni baba, hatujui ni mzaha ni usahihi, lakini ukitamka neno baba unajua ni nani unayemzungumzia. Kwa kiherehere chake akachagua ukolo, kwa hiyo atakula ukolo wake. Haya maneno anayatamka mtoto, maanake ni ujumbe ufike kwa mzazi wake huo. Ni pale ambapo mtu hakuuziba moyo wake kwa kuingiza kitu sahihi, akabeba madudedude. Sasa haya madudedude ndio yanamfanya hivi. Huyo hata huyo baba kama siku atakuja kumpa, sio ile kampa nyumba ya vyumba vitatu, aje amjengee nyumba ya vyumba 100 ya ghorofa 50, hana kitu, hana kitu, kwa sababu hata kama baba atakuwa mpumbavu apokee tena, lakini Mwenyezi Mungu hatamwacha salama yule kijana. Wanafiki walipokuwa wameenda kumwomba ruhusa Mtume ya uongo wasiende vitani, Mtume ikawa anawaruhusu wengine kwa kutojua ghaibu. Basi Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba hao wana tabia ya kukuapia kabla hujaenda na hata ukienda, wakija wanaapa, lakini lengo lao katika kuapa, yahlifuna lakum litardau anhum, wao wanawaapia nyinyi kwamba hatukwenda, tulikuwa na udhuru na hivi na hivi, ili nyinyi muwaridhie. Mwenyezi Mungu asema fa in tardau anhum, kama mtawaridhia, uongo wao umewakolea, mkawakubalia, mkawaridhia, fa inna Allaha la yarda anil qaumi kafirin, Mungu lakini hawaridhii. Jawabu ni kwamba atawaadhibu Mwenyezi Mungu pamoja na kuwa nyinyi mumewaridhia. Ndio kijana huyu kwa jambo hili, toba yake na Mwenyezi Mungu anajua namna ya kutubia, lakini kama atazinduka ajue namna ya kutubia, ajue namna ya kwenda kumwomba radhi mzazi wake. Lakini kama atabakia vile vile mwenyewe yuko sawa tu, aone kwamba yule mzee si ana shida shida, na yeye kesho kutwa atamjengea kijumba cha kwake kule Masaki, mwambie haya, leo zamu yako baba, chukua. Amekwisha huyu kijana. Lakini chanzo ni kuingiza kwenye moyo mapenzi ya kitu cha kijingajinga. Tuhakikishe kwamba sisi wenyewe tunampenda Mtume Muhammad mapenzi ya kweli, na tunawaandaa watoto wetu kumpenda Mtume Muhammad, ndipo ambapo mioyo yao itafungika, haitoingia vitu vingine vya ovyo ovyo, na hapo itakuwa salama itapatikana. Mtume Muhammad ni rahma ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ameipeleka rahma ile lilalamin, kwamba sisi na akakusanywa pia na visivyokuwa sisi, wanyama, wadudu na kila kitu. Na wenzetu, maana namna nyingine ya viumbe wamenufaika na Mtume Muhammad sana, wametambua kwamba ni rahma kwao, wakanufaika naye. Visa vingi vimeelezwa, kikiwemo kisa cha Ghazala paa ambaye tumebakia tukisikia tu akiimbwa imbwa humu, ya Rabbi salli ala nabi ma jaana birrisala Taha Muhammad wa alihi man kallamatuhu al-Ghazala. Ghazala amemsemesha Mtume maneno gani? Hayo maneno aliyomsemesha ndio kuonya kwamba rahma, yeye ni rahma kwa viumbe wote, na yeye paa ikiwa kama kiumbe akaitaraji rahma ile akaipata. Lakini hata ngamia, kipo kisa cha ngamia ambaye ngamia ameenda kustaghith kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana huyu ananitesa, ananibebesha mizigo, hanipi chakula, kadha, maneno yote. Mtume akamwambia yule bwana, ala tattaqillah hadhi, umchi Mungu wewe kwa huyu mnyama. Baada ya kuuliza man sahibu naqa, mwenye ngamia huyu nani? Akaelezwa. Mtume akamkabili akamwambia, wewe humchi Mungu wewe kwenye huyu mnyama. Baada ya pale ile adha ngamia yule maana yake kuipata tena, amekuwa rahma, lakini amekomboka, amepata nafuu ile kupitia Mtume Muhammad. Sisi tuna madhila mengi, tuna mambo mengi kupitia Mtume Muhammad yanaweza yakatuondokea yote, lakini maskini ndio yale tuliyotabiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala atubadilishe, lakini akituacha vile vile mtihani. Innahu kana dhaluman jahula. Tumepewa amana, wenzetu wameikataa, tumeipokea sisi, lakini ndio hivyo. Miongoni mwa amana ni kumsifu Mtume na kumpenda pia ni amana. Otherwise tungekuwa kama ng'ombe, punda, hatuna hukumu yoyote. Punda hawezi kuambiwa wewe mbona hujamsalia yule, mbona hujamsifu yule, mbona hujamtaja yule. Lakini sisi kutakiwa kumsalia Mtume Muhammad kwa amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Amana hiyo, maana amana ni takalifu zote. Tutakwenda kupambanua huko, hii ilikuwa lazima sana, ilikuwa haina lazima sana, lakini tayari hizo ni takalifu tumepewa. Kwa ndugu zangu, tumpende Mtume Muhammad, na tukimpenda Mtume kikweli tunaweza tukafanya mambo yetu, tukampenda Mtume kikweli, tukaweza kujisimamia, kwa sababu tutakuwa tunajua nini tunakifanya. Kama Mtume Muhammad hatujamweka kwenye mioyo yetu, tutaweka dunia. Tukiweka dunia sasa, hapo ndo kwenye balaa. Hata ufanisi wa mambo yetu utakuwa hatufanyi ila kwa kuangalia hiyo dunia. Leo hii hata kwenye dini, kwa sababu hatuna mapenzi ya Mtume ya kikweli, hatuna mapenzi ya dini ya kikweli, basi tunaangalia wapi panatoka nini. Sio wote tunaoishi ndani ya dini, lakini tukawa tuko ndani ya dini.
Wengi tuko ndani ya
dini. Utaona wote tunaonekana kama tuko ndani ya dini, lakini utakuta karibu nusu na robo tuko kwenye dini. Yani tofauti ni N na L. Usahihi tulitakiwa tuwe kwenye dini kwa nuni au N, lakini wengi tumeangukia kwenye dili kwa lamu au L, dili. Akija mtu hapa anakuambia bana, tunataka majina ya watu 20 hapa. Ehe, tutaanzisha, wewe utakuwa mwenyekiti wewe, na wewe utakuwa mweka hazina wewe, na wewe utakuwa vikija vile viroba vya mchele vinafikizia kwako. Tayari utasikia bana, jengeni hapa hapa, mimi nitatoa bure kabisa, jengeni hapa, wekeni hapa. Na hilo ni balaa limeingia, ni janga limeingia, lakini hatujui kwamba hata hiyo fitna unaweza kumuona labda amekuja kwa nia ya kawaida, lakini ikawa pengine ndio kiama kimekaribia. Kiama miongoni mwa dalili zake kubwa ni Masihi Dajjal, na Masihi Dajjal atakapokuja atakuja kuwakuta watu wako katika dhiki ya maisha, hali ngumu, njaa, kiu na kila kitu. Lakini Masihi Dajjal atakuwa yeye ana makontena kwa makontena ya vyakula, vinywaji na kila kitu. Ni umkubali tu kwamba wewe, mimi ndio Mungu wako, akupe hivyo vitu. Yaani yeye ndio fitna ilivyo. Sasa wewe ukiangalia njaa ulionayo, kiu ulichonacho, dhiki ulizonazo na madude yale pale tu mzima, wasema ni kweli ni wewe. Sasa hawa wenzetu hao sije kawa ni watangulizi wa Masihi Dajjal, maana hawezi kuja Masihi Dajjal moja kwa moja. Ni wote mashahidi kwamba sasa hivi kuna kampeni hivi, yule mgombea wa urais na mgombea wa ubunge sasa hivi wamuona kwenye kijiji chako, lakini ni uongo. Nyinyi mabalozi hamjaanza kutembelewa nyinyi na wajumbe. Kila mmoja hapa ashajijua, mimi wa fulani, mimi wa fulani, mimi wa fulani, si ndivyo?
Huyu ni mjumbe wa Masihi Dajjali. Kwa hiyo tumpokeeni, lakini tujue kwamba tunapokea nini? Tunapokea chumba chetu au maeneo yetu katika Jahannam. Mwenyezi Mungu atuhifadhi nayo. Kumkumbatia huyu mgeni huyu ni kukumbatia nafasi yako kabisa kule motoni. Lakini tukikaa sana, tujitahidi dhiki za maisha yetu ziishilie huku huku, njaa zetu ziishilie huku huku kichwani. Lakini ukijisahau kidogo, zikashuka zikafika hapa, umekwisha. Na wengi wetu dhiki za maisha zishafika kwenye tumbo, matatizo yetu yote yashafika tumboni. Kiukweli, matatizo yakifika kwenye tumbo hupata hasara, kwa sababu wewe kila ukikaa wafikiria utayaondoaje yale matatizo, na tumbo unajua habari yake, kitia kitu chatoka, shoti ya chatoka. Kwa hiyo utaburuzwa wewe, utaburuzwa ndugu yangu, mpaka itafika siku ya Kiyama unaenda mahala pabaya maskini. Kumbe ni yakini yako tu ya kwamba mimi hapa naishi miaka, nimebakisha miaka michache. Tena katika mambo ya aibu, bora ingekuwa wanaoingia katika makundi mabaya hayo ni watu wa miaka 20, 30, ukasema kwamba hawa wamekuwa wazembe, wameshindwa kutathmini. Lakini mtu mwenye miaka 55, mtu mzima tayari, wewe unahesabiwa mtu mzima, unahesabiwa wewe katika umri ule wa kawaida umebakisha miaka 8 maskini. Amaru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wa Mtume Muhammad ni kati ya miaka 60 na 70. Na aliposema hivyo yeye mwenyewe kafa na miaka 63. Makhalifa wake wawili mfululizo wamekufa na miaka 63, na watu wengi wanakufa miaka hiyo. Sasa wewe una miaka 58 waja wakumbatia madude dude kama hayo. Maana yake wewe umekaa na njaa, umekaa na dhiki miaka 60, na leo hii wajitia tamaa kwamba utapata chochote kitu kwa muda wa miaka 4 alafu wafa. Dhiki ya miaka 4 ya kushinda kuivumilia kwenda kupata raha ya miaka isiyohesabika. Tungekuwa na yakini na kuweza kutafsiri mambo namna kama hii, hata kama mtu azaliwa leo alafu ambiwa wewe utaishi miaka 60 na hautopata kitu chochote, mtu angeweza kuishi. Kwa hiyo ala kulli hali,